New Delhi. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ameutangaza Umoja wa Afrika kuwa mwanachama wa kudumu wa kundi la mataifa tajiri na yale yanayoinukia kiuchumi la G20. Modi ametoa tamko hilo wakati wa mkutano wa kilele wa kundi hilo ambao umeanza leo mjini New Delhi nchini India. Katika hotuba yake ufunguzi wa mkutano huo, Modi aliualika umoja huo unaowakilishwa na mwenyekiti wake Azali Assoumani kuchukua nafasi yake katika kundi hilo kama mwanachama wa kudumu. Modi ameongeza kuwa hatua hiyo italiimarisha kundi hilo lenye na nchi zingine za viwango vya chini vya kiuchumi na maendeleo. Umoja wa Afrika wenye mataifa wanachama 55 sasa una hadhi sawa na Umoja wa Ulaya, kundi la pekee la kikanda lenye wanachama wa kudumu katika G20. Hadhi yake ya awali katika G20 ilikuwa shirika la kimataifa lililoalikwa.
21वीं सदी का यह समय पूरी दुनिया को
This period in the 21st century is the time to give the entire world a new direction.
नई दिशा दिखाने वाला
It is a time when all challenges demand new solutions, and therefore we must fulfill our responsibilities with a human-centric approach.
और नई दिशा देने वाला एक महत्वपूर्ण समय है। ये वो समय है जब बरसों पुरानी चुनौतियां हमसे नए समाधान मांग रही हैं
India has become a symbol of inclusion. India has proposed permanent membership for the African Union in G20. I am confident that we have consensus on this proposal.
और इसलिए हमें